Makini Herbal Clinic tumefaulu pakubwa sana kwa kuweza kufanya utafiti na mpaka tukajaliwa kupata dawa ambayo inakwenda kumaliza uvimbe huu pasipo kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo unapata kwamba ni dawa tu za mitishamba, mwathiriwa atakuwa akizitumia na huo uvimbe utakuwa unafanya kuyeyuka. Na kuyeyuka huko ndio kutakopelekea mpaka hata mizizi ya huo uvimbe kuyeyuka kabisa. Sasa iwapo kama itakuwa tumemaliza uvimbe pamoja na mizizi yake, hapo ndipo tunapokuambia kwamba sasa ni permanent solution, umepata suluhu ya kudumu kwamba huu uvimbe hautarudi tena, maanake tumeweza kuyeyusha mpaka mizizi. Lakini kama nilivyozungumza hapo awali, unapofanya upasuaji ambao bado haujafikia mizizi, kwa hivyo huu uvimbe huwa unarudi na unaendelea kukua na unaendelea kuleta madhara katika kizazi cha mwanamke. Kumbuka kwamba uvimbe huu mara nyingi wakati unapofika kiwango cha 7 cm na kwenda juu, basi madhara huwa yanakuwa ni makubwa. Na hata hawa ambao tunawakuta kwamba tayari uvimbe umekuwa hiyo 7 cm labda 8 mpaka 10 na kuendelea juu, hata matibabu yao huwa yanachukua muda, manake inaweza ikachukua miezi 5 mpaka 6 kumaliza huo uvimbe, lakini hatimaye uvimbe huwa unakwisha kabisa. Na kuna hali ambayo huwa tunapenda sana kuwafahamisha wakina mama kwamba kuna wakina mama wengine kwamba anaweza kuanza kutumia dawa zangu na baada ya muda fulani, labda miezi 2 ama 3, ajipate kwamba amepata ujauzito. Sasa wengine huwa wanajisahau na kuacha kutumia dawa akifikiri kwamba sasa kwa sababu kapata ujauzito basi yuko sawa. La hasha, hivyo sivyo. La muhimu ni kwamba iwapo kama nimekuambia matibabu yatachukua muda wa miezi 5 na baada ya miezi 2 ama 3 unajipata umepata ujauzito, la muhimu ni kunifahamisha kwamba una ujauzito. Kuna dawa ambayo nitakayokupatia uendelee kutumia ukiwa na ujauzito ili kuweza kuhimili ama kuzuia mimba isipate matatizo kama vile ya kutoka.